Asante sana watu wetu, tunafurahi, tuko sawa.
Bwana Bika aje kwenda mbele.
Watu wa upinzani, tafuteni ajenda ya kuhusia wananchi, msitembee tu mdomo bure.
Fulaitsa.
Mumefanya Ruto amekuwa popular kila mahali mkienda, badala muuze ajenda mnauza Ruto. Kila mahali badala useme mimi naitwa Rigathi Gachagua, ukipewa mic ni William Ruto. Kasongo, mumefanya Kasongo amejulikana mpaka na watoto wa BB1. Tafadhali tafuteni kitu ambacho tutaambia Wakenya. Thank you. Asanteni sana. Bunge power.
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 So ni siku ingine mzuri ambayo Mungu ametupea nafasi, na sisi vile mnatuona hapa, sisi ndo wanabunge. Ngaaja kwa sababu ya weather na watu bado wako njiani, lakini tunashukuru kwa wale ambao wamefika na hatutangoja. Sisi ndo bunge. Kwa hivyo siku ya leo sitazungumza mengi, nataka nichukue fursa hii nizungumze jambo moja, alafu nimlete Mheshimiwa Orata na atamleta rais, tukiendelea namna hivyo. Kwa hivyo mimi last time nilizungumza mambo ya kuimpeach Governor Barasa. Sisi tuko na mpango ya kucollect signature 5,000, 500,000, hata ikiwezekana next month.
500,000 ni mingi sana.
500,000 mtu alipita na kura 100,000.
500,000 ni mingi sana bwana. 500.
Kura signature za kuimpeach Barasa ni 500.
Wa sikini 500. 500.
500 signatures.
500,000 una nini?
It's okay.
Kwani rais?
Barasa alipata 102 votes.
Okay.
Kwani rais?
Kwa hivyo sisi tunaomba watu wetu kwamba tunataka huyu mtu aende nyumbani, kwa sababu MCAs ameweka kwa mfuko, kazi hafanyi, wafanyabiashara wanalia, contractors wanalia, wanadai miezi 10.
Mwalimu, kuja tu.
Wale wamama ambao wanafakia hizi soko na kurokota uchafu wanalia, wanadai miezi 10. Nao wamama wanalipa rent, wako na school fees, wako na mahitaji ambayo inawafinya kama wananchi wa kawaida. Na Barasa amenyamaza tu, watu wanalia, economy ya Kakamega inashuka kwa sababu ukifinya makontrakta umefinya economy ya city. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba hatutavumilia. 2027 iko mbali sana. Tukisema tuvumilie mtu mpaka 2027 tutakuwa tumeumia kutosha. Kwa hivyo we are urging our people kwamba tuko tayari. Tutawatangazia ni lini ambapo tutaanza kucollect signature kwa constituency 12. Thank you. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mimi naitwa Mheshimiwa Evans Orata, mimi ndo waziri mkuu wa hili bunge la mwananchi Kakamega chapter Western Edition. Mimi moja kwa moja naenda mpaka kule Malava ambapo by election imefanyika juzi na wakachagua Mheshimiwa Ndakwa. Na mimi watu wa Malava nataka kuambia hivi. Niliwaambia na hamukusikia. Niliwaoni na hamukusikia. Saa hizi mmeenda kwa treasury yenu mmepata shilingi milioni 3 peke yake, pesa za basari. Na basari sisi tunajua ya kwamba milioni 14 zilipeanwa mwezi wa 11, ambapo saa hizi ndo zinafaa zikuwe zinafanya kazi kwa wanafunzi wa kule constituency ya Malava. Na watu wa Malava niliwaambia. Lakini saa hizi sasa mmenalia kilio cha umbwa mdomo juu, manake hamkusikia. Malava kuleni chuma ndo hicho. Mlikuwa mnadhani Ndakwa ni niliwaambia Ndakwa si mkabarasi. Huyu jamaa ni vile anakaa sio mkabarasi. Huyu jamaa ni Mteso, sijui ni Mnandi kutoka kule Sugoi. Nyinyi niliwaambia hapa mchague Mheshimiwa Seth Panyako, hamukusikia. Saa hizi mnalia kilio cha umbwa mdomo juu. Watu wa Malava, kuleni chuma hicho. Jambo lingine ni kwa Mheshimiwa Nabulindo, Peter Oscar Nabulindo. Juzi hapa tumeongea wakati wewe ulikuwa unanyang'anya MCA kule kwako microphone na ukatuma magunzi wako wakachapa Mheshimiwa Siko pamoja na magunzi wa Mheshimiwa Fardosa Baraza. Nimeona juzi guni wako anatuma message anajaribu kutisha watu. Mheshimiwa Nabulindo, acha nikwambie. Ambia magunzi wako kama hawajaenda shule warudie shule. Sisi sio watu wa kutishwa hapa Kakamega County. Kakamega County ni kaunti yetu na sisi tuendelee kuongea ukweli. Kama unaona tumeongea ukweli nimekukuza, Basi wewe ni shauri yako na ukweli ambao tumekuambia. Lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo na Mheshimiwa Fernandes Barasa, wale magunzi mmeweka pale Bulimbo, manake wakati wanasiasa wanakuja pale, nyinyi mmetenga magunzi wa kupiga wanasiasa na kushika mama zetu wanakuja kuomba kule kura matiti. Shame on you, Mr. Nabulindo. Alafu tukiongea magunizi wako wanaanza kusema no ni no na. We are not going to be afraid of goons because sisi tunapiga vita goonism in this country. Mheshimiwa William Samoei Ruto, hatuwezi kuwa tunaongea mambo ya goons alafu goons wenyewe wanatutisha, goons wenyewe wanakuja kwa milango zetu kila, kila siku, alafu serikali imenyamaza tu. Basi wale wanafunzi wameuliwa hapa, askari wamekuja tu wakachukua mili wakaenda. Lakini sasa goonism kilima nani mambo ya goonism. Na sisi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama utalenga hili swala la goonism hapa nchini Kenya, my friend, you are going to be one term. Karibu.
Asante sana Bwana Prime Minister. Kwa majina mimi naitwa Shiracko, mimi ndo rais wa bunge hili. Na mimi nataka kusema hivi. Goons hamtatutisha. Goons wa Kakamega hamtatutisha. Goons ambao mnatumika kutoka kule Mumias na Matungu hamtatutisha. Mkae chini mfikirie. Nyinyi mnatumika na wanasiasa kwenda kuushika wamama matiti, kuhangaisha wananchi na wakazi wa Kakamega, lakini mkiambiwa mnajifanya nyinyi ndio wanaume. Sisi hatuogopi kifo. Kifo ni siku moja, tunaishi kila siku. Wale watu ambao waliua Robert huko wako wapi? Wale watu ambao waliua Tom Mboya wako wapi? Wale watu ambao waliua JM Kariuki wako wapi? Watu ambao waliua watu kule Kasipul wako wapi? Ong'ondo Were ndiye alikuwa goon ambaye alikuwa anajulikana hapa Kasipul hapa hivi, ako wapi? Kwa hivyo nyinyi kama mnafikiria mkitisha watu na kuua watu, kwa wale watu ambao wamekufa wanaongezewa miaka yenu, mnaishi sasa miaka mingi, ole wenu. Culture ya goons ni lazima iishe kwa hii nchi. Na hii culture ya goons, mtu ambaye ana promote ni William Samoei Ruto. Sisi tutasema bila kuogopa. William Samoei Ruto, wewe ndio una promote goonism kwa hii Kenya yetu ya saa hii. Kipchumba Murkomen wakati ulikuwa hapa ulisema hapa Kakamega kila mtu ako na goons. Juzi goons wameingilia Nyakera, Irungu Nyakera kule Kisumu kwa Lake Basin Mall. Wakamuibia. Wakati wa kuna maandamano ama wakati kuna rally ya opposition, tunaona goons wanatembea sako kwa boko pamoja na maaskari na hakuna mtu ambaye anawashughulikia. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, tutaendelea kuwakataza wanasiasa, tafuteni kura, fanyeni wananchi wa Kakamega kazi, mwache kututisha na vitisho ndogo ndogo bwana. Sisi hatuogopi magoons. Nyinyi sio goons wa kwanza kukua na hamtakuwa wa mwisho. Watu wanakuja na watu wanaenda. Hata nyinyi ambao mnataka kuua watu, hata nyinyi mtauliwa. Kwa hivyo msitutishe. Nikimalizia hapo, mimi nataka nizungumzie jambo hili Bwana Spika. Babu Owino anajaribu kupeana solution ya flooding kule Nairobi, na watu ambao hawajaenda shule, watu ambao hawajasoma wanalinganisha akili ya Babu Owino na Waititu. Wewe unaweza linganisha Babu Owino na Waititu wewe? Wakati Babu Owino anawaambia kuwa shida ya flooding in Nairobi inaweza ikafanywa, inaweza ikarekebishwa through kupanua mito, through enlargement of the rivers na kuzideepen the water beds. Alafu mnacheka ati Waititu walisema watu wasongeshe mito. Kwani nyinyi mmesoma wapi nyinyi? Hamjajua kuwa hiyo mito ya Nairobi, mito ya Ngong, mito ya Mathare yote imejaa takataka. Wakizoa zile takataka na watoe pale, si maji itapata vile inatembea. Nendeni kwa hizo nchi za nje muangalie vizuri. Watu wamejenga hapa, ukienda Mathare watu wamejenga mpaka kwa mto. Mto hauna nafasi ya kupumua. Hizo ni vitu ambazo Babu Owino anazungumzia na nyinyi mnaona kuwa inakaa ni kama ni sijui ni sarakasi. Go and do your research. And then in China, that's what they are doing. And then in Singapore, that's what they are doing. Wanapanua mito ambayo iko katikati ya mji ili maji ikikuja ipate vile inateremka. Nairobi County or Nairobi as a town was built in a depression. Ukitoka Ngong, ukitoka kule Machakos Bwana Spika, ukitokea kule Muthaiga, ukienda wapi, unapata kuwa Nairobi unaingia mahali kama ni shimo. Wakati mvua inanyesha inatoka kwa hizo sehemu zote ikiingia pale. Kwa hivyo inafaa hiyo maji ipate njia ya kutoka.
Alafu Nairobi ni pavement kila mahali.
Asante bana.
Maji haiwezi kasip. Hii maji inafaa ipate njia ya kuflow, iingie kwa hii mito, hii mito ikipewa nafasi iteremke. Endeni mkaangalie bana.
Umemaliza?
Drainage ambayo wakoloni walitengeneza 1902 ndio drainage inatumika sasa hii. Hiyo wakati population Nairobi ilikuwa 5000 people. Sasa hii watu Nairobi ni over 5 million. Hizi ni vitu ambazo Babu Owino anazungumzia, alafu mnasema ati Babu Owino na akili yake ni kama ya Waititu. Babu Owino amewashinda mara 100 bwana. Endeni mfanye research mkuje hapa ndio mzungumze kuhusu Babu Owino. Ghasia hizi takataka.
Talking about Babu Owino. Babu Owino, mimi wewe ni muongo. Babu Owino, mambo ambayo unazungumza na wewe ni vitu mbili tofauti. Wewe ni muongo kuliko William Samoei Ruto. Na unajua. Na mimi nazungumza kutoka bunge la mwananchi Kakamega County. You know kwamba wewe ni muongo. So hata hizi vitu unazungumza za kupanua mito, wewe mwenyewe umejenga nyumba kwa mtoni. Inafaa hii nyumba ipomolewe ndio hiyo maji ipite. Will you accept that? My question, utakubali hiyo ghorofa yako hiyo umejenga pale nini itolewe maji ipite? Tukisema tutei governor Sakaja abomoe hiyo ghorofa, utasema kwamba nakupika vita za kisiasa. So vitu serious kama za flood, maji ambayo inaua watu, wewe unasimama kwa juu ya gari vile mmezoea kuongea watu, mnapea watu wa maneno ambayo hakuna. Mambo ya Nairobi ni mambo ya kila mtu, kuanzia wafanyabiashara, wananchi wa Nairobi na nyinyi wanasiasa ambao mmejenga buildings. Ninajua hakuna mwananchi wa kawaida ambaye amepata plots kujenga Nairobi, kwa sababu 50 by 100 Nairobi tunazungumzia 40 million. Mwananchi wa kawaida anatoa wapi 40 million ya kununua 50 by 100 Nairobi? Nyinyi ndo mmejenga kando hizo mito, maji ikikuja inakosa mahali pa kwenda. Evans Kidero alikuwa hapo, mkalaumu yeye. Tumekuja tumekuwa na Mike Sonko, mkalaumu yeye. Tumekuja tuko na Sakaja. Na hii floods ni kitu inafanyika every year. Hata wewe kwa constituency yako pale kuna problem ya hii. Wewe mwenyewe haujafungua hizo sewages pale kwako. Alafu unatuambia kwamba ukiwa governor ndio utafanya. My friend, stop lying to Kenyans. And me, I want to talk to Kenyans. Wale ambao muko Nairobi, tafadhali ukifanya mahali kazi, hiyo takataka weka kwa container. Hiyo takataka usitupe ovyo ovyo vile mnatupa kwa drainages. Maji inakosa mahali pa kwenda, sina block, alafu maji inakuja mpaka kwa nyumba zenu. Then you start crying. Problem hii inahitaji wafanyabiashara wa Nairobi pamoja na malandlord na malandlady na serikali wakae chini kwa meza waelewane, ili tujue ni nyumba gani ambazo zitasonga, ni gani ambazo zitapaki.
Asante.
La mwisho,
Mashirao mberi ulaloma loma. Leka bwana abole.
hapana.
La mwisho, la mwisho.
Na mwisho utaongea tena.
Karibu, karibu, karibu.
Ewe loma loma nombe sunge.
Mimi ya mwisho, la mwisho, manake hali ya anga ni mbaya.
Wakasunga zaidi.
Ah, ni mzuri tu.
Ningependa kuchukua fursa hii kuongea kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ndo Chief Justice, nini, the Commander in Chief of the Armed Forces, sorry, the Commander in Chief of the Armed Force, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa William Samoei Ruto, acha kupea wakora wengine na wezi wengine kiburi. Hii serikali yako ni ya kupea wakora wengine na wezi wengine viburi. Eti sisi tukiongea kwa wezi, kwa wakora, tukiambia ukweli wakora na wezi, fibaradhuli, fibaragosi. Tukiwaambia ukweli, wanakuja kwa DCIO, wanawalipa pesa, wanaanza kutuhangaisha kwa sababu tumewaambia ukweli. So Mheshimiwa William Samoei Ruto, acha sisi tuwaambie ukweli na tukishikwa ututetee. Manake ni wezi tu kama wezi wengine wa kawaida. Kama huyu Mheshimiwa Ndakwa, wewe unapewaje milioni 14 alafu unasema uko na milioni 3? Huyo sio mwizi? Alafu tukisema watu wezi kama hao, mnatutumia madizi hayo ati tutoe evidence yeye ni mwizi wapi? Mheshimiwa Rais, nakuomba acha hawa vigogo wengine ama wezi wengine wakutumie vibaya.
Unawapea viburi. Wakitushika tuokoe, ututetee kwamba tumewaanika ni wezi kama wezi wengine wanaibia serikali. Wewe umekopesha watu na hii inaitwa nini? Hustler Fund. Watu wamekuibia pesa. Tukiwaanika wale wezi wamekuibia pesa, wanatushika tuseme evidence. Mheshimiwa William Samoei Ruto, serikali yako iache kuficha wahuni na iache kutetea wahuni na wezi wa nchi.
Asante sana. Mimi nataka kusema hivi.
Kuna ngapi
Nataka kuambia Ruto. William Samoei Ruto,
Niseme.
acha kuendeleza Kenya kama jikoni yako Sugoi. Juzi umeestablish hapa infrastructure fund 5 trillion yenye haijakuwa audited by the public, inaitwa Auditor General.
Yeah.
Bajeti ya Kenya mzima ni 4.2 trillion. Wewe unatengeneza infrastructure fund yenye budget ya 5 trillion na haiko audited. Na huyu auditor mmoja huyu anatoa makosa kwenye kazi yako, unasema ni mwendawazimu. William Ruto, mtu akisema kuwa 50 billion shillings cannot be accounted for in the SHA, unasema mtu ni mwendawazimu. Mtu ambaye anasema kuwa serikali yako inafanya 4 heart surgeries kwa mtu mmoja within 1 year, unasema ni mwendawazimu. Mtu ambaye anasema kuwa kwa serikali yako mama mmoja anazaa mara 10 kwa mwaka, 10 times, unasema mtu ni mwendawazimu.
Hiyo ni waziri alikuwa analalamika.
William Samoei Ruto, sisi tunakuambia hivi, hawa watu ambao wanaimba two term wanakudanganya, na hawa watu inafaa mfungue macho. Huyu jamaa juzi nimeona amekaa anasema sasa saa hizi NTSA ni polisi, NTSA ni judge, NTSA ni court, NTSA ni prosecutor. Ukifanya makosa hapo kwa barabara, NTSA inakushika, inakupeleka kotini, inakupiga fine. Hizo ni vitu gani mnafanya? Kwani nyinyi mnafikiria watu wa Kenya hawajasoma? NTSA imekuwa gazetted kama koti tangu lini? Sisi tunajua the only body that is allowed to fine people is in the judiciary na in the court system. Na it's after investigations, after mtu ameenda pale amejitetea. You are innocent until proven guilty. Hivi vitu mnaleta ati instant fine, vitu mnatoa wapi? You are taking us to the back days. Mahali penye Raila Amolo Odinga alitutoa. Alafu juzi mmekuwa na 10 points agenda. Hakuna kitu mnaambia Wakenya. If you had implemented the 10 points agenda, bwana Speaker, hamngekuwa mnaenda kuripoti. Tungeona.
Tell us one of them.
Not, I will tell you, one was the NADCO report, implementation of the NADCO report.
Which is NADCO.
They never implemented. Ya pili was to compensate wale watu ambao walikuwa wameuliwa, watu ambao waliumizwa kwenye maandamano, hawajakuwa compensated.
NADCO got point of order, point of order, point of order,
Ya tatu ilikuwa curbing corruption. Ruto has not curbed any corruption.
point of order.
Another one is inclusion. Wewe unafikiria mimi sijasoma kama wewe? Mimi sifuati Ruto kwa sababu Ruto ni Mkale.
Yeah. Hakuna mtu anafuata Ruto.
Wewe unafuata Ruto kwa sababu Ruto ni Mkale.
Why?
I'm telling you that if at all inclusivity was implemented, wewe saizi ungekuwa inclusive, ungekuwa kwa serikali.
Mimi ni Mkale.
Angalia hiyo SHA. 47 commissioners wa SHA wote 14 ni wa Somali. Is that inclusivity? Kwani unataka kuniambia out of 47 hatuwezi kuwa na mtu from every tribe? We have 45 tribes in this country. Mbona kila mahali kusikuwe na tribe moja anasimamia? Angalia hala watu wameenda kuiba, watu wameenda kuibia Tuju hiyo nini yake ya dari huko, hiyo hoteli yake ya Karen. Kiprop, Chebet na Kiptum. Sisi tunajua vizuri yule mtu ambaye amenunua hiyo hoteli ya Tuju tunamjua, si hatumjui, ni private investor ambaye tunamjua. Na William Samoei Ruto, wewe umeinvest kwa kila sekta hii country. Umeinvest kwa energy, umeinvest kwa tourism, umeinvest kwa insurance, umeinvest kwa security, umeinvest kila mahali. So if at all you people had implemented the 10 point agenda, Wakenya wenyewe wangeona. Hamngeenda pale kuambia watu tumeimplement. Ama hujui tena point ya nani, kuja hapo explain nini wali implement.
It's okay.
Unajua unasifu Ruto hapa bure.
It's okay.
Naambia ambia Wakenya.
Mimi nataka kusema kwamba hii vitu mnasikia 10 point agenda ni vitu ambazo za kuletea watu chakula tu kwa mdomo, wanasiasa.
Ni pande economy.
Hakuna kitu ambayo inasaidia mwananchi wa kawaida.
Raila Amolo Odinga amekuwa kila mara tukifanya election anatafuta maneno rutatu pale, anasanya, anaenda kwa serikali anasema tumekubaliana na serikali tufanye hii. Hii mambo mnazungumzia 10 point agenda ni mambo ya kulisha wanasiasa, vyeo vya wanasiasa. Mimi siko nataka kuongea kwa hiyo, sio kuhusu wananchi.
Si mambo ya wananchi hiyo.
Mimi nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu infrastructure, nini inaitwaje? Hiyo infrastructure fund. Hiyo pesa ambayo mnataka 5 trillion. Hiyo 5 trillion ndugu yangu, hiyo pesa ni mingi. Hiyo pesa ni a lot of money. Kama nchi mzima tunaweza kuspend 4.6 trillion in a whole year, na wewe unataka 5 trillion ya infrastructure. I want to believe kama utaamua kutumia 5 trillion kujenga barabara, na nataka niamini kwamba hatutalia mambo ya barabara tena. Hiyo 5 trillion iko na uwezo ya kujenga National Hospital na hospitali ambayo watu wetu hawataenda kukufia kule India kwa jina eti cancer. Hiyo 5 trillion ifanye Wakenya wapate nafuu katika matibabu. Isikuwe kwamba tupate 5 trillion alafu tuendelee kulia, tuendelee kuona vile mambo yako, tuendelee kuumia. Haitakuwa na nafuu kwa wananchi na hatutakubali. Nikimalizia kwa sababu ya time, kwa sababu ya weather, I want to tell Gen Z and young men and women in this country, please avoid electing talkative member, talkative leader, comedian leader. Avoid those people. Wanajikusanya mahali, wanatafuta kawevu, wanakuja na kajina, wanaanza kutembea nako kajina, mnawafuata. Wakati election inafanyika, wanaanza kunominate their girlfriend, ndugu zao, marafiki zao na mabibi zao. Nyinyi ambao mlikufa kwa barabara mkisema kwamba sisi ndio Sifuna, sijui sisi ni two term, sijui sisi ni one term, mnabaki mkiumia, mnabaki mkilia, mnabaki mkizika. Angalieni, mimi niliwaambia ikifika wakati wa kura, nyinyi hakuna mtu anawauliza experience, lakini siku inapofika siku ya kazi wanakuuliza experience ya 2 years, experience ya 4 years, lakini election wanakuambia kwamba jiregister upige kura. Ndugu zangu, kuweni makini, kuweni macho, msifuate mtu kwa sababu eti mnamjua, msifuate mtu kwa sababu eti ni kijana mwenzenu.
Because of time. Maana wakati sana.
Angalieni kiongozi ambaye atatusaidia. Thank you very much.
Asante sana. Mimi lazima nizungumzie maneno ya Malava kwa sababu sisi tulitoka hapa tukaenda kule Malava tukazungumza na watu wa Malava, tukawaambia mfanye uchaguzi kwa njia ya busara, na nyinyi mkasema ati yule ambaye amewapea soda na mkate ndio mnaenda kupatia kiti. Sasa nyinyi watu wa Malava saa hizi mnalia, miezi ngapi imepita baada ya elections? Mnasema hakuna pesa za basari. Kwani wakati mlikuwa mnakunywa soda, mlikuwa mnafikiria pesa ilikuwa imetoka wapi? Mlikuwa mnakunywa pesa za basari. Wakati mlikuwa mnapewa mkate, mlikuwa mnatumia pesa gani? Ilikuwa ni pesa ya basari. Wakati mliletewa mattress, ilikuwa ni pesa gani? Ni pesa ya basari. Mheshimiwa amesema hapa kuwa pesa ya basari ilitoka mwezi wa 11. Saa hizi mnaambiwa kuwa pesa ya basari hakuna.
Hakuna
Kwani Malwinje ndiye ameamka kwa kaburi akaenda akakula pesa yenu? Mlisema ati mpigie sijui Ndakwa kura kwa sababu yako kwa serikali na Faruk ataleta maendeleo. Sasa hizi Ndakwa anawaambia anaenda Nairobi kuleta pesa ya basari. Pesa gani inapeanwa basari Nairobi? Huyu Ndakwa alisomea wapi? Alafu juzi elections zimefanyika West Kabras, mahali Ndakwa amekuwa MCA kwa term mbili. Hata kwa ward yake hakukuwa na hall ya kufanyia nini, ya kufanyia accounting. Elections za West Kabras zimeenda kufanyiwa Malava Boys. Huko ndio umeenda kuhesabia. Kumaanisha for the two terms mmepatia Ndakwa, hakuwahi jenga hata shule ambayo watu wanaweza fanyia accounting. Sasa mmempatia kura kwa sababu yeye ako kwa kiti na anawaambia hana pesa kwa sababu yeye ana support government. Anaenda Nairobi kesho, Ruto ampatie pesa ya basari kwa mkono. Nani wadanganya pesa ya basari inapeanwa kwa mikono ya MP kutoka kwa president? Ni lazima mchanuke. Alafu narudi hapa Kakamega. Barasa amechukua Standard Digital, Standard Media ameweka kwa mfuko. Akienda choo, Standard Media wanaripoti.
wanaripoti.
Akienda wapi, Standard Media wanaripoti. National sijui ama International Women's Day, Watu wana celebrate, wamama wana celebrate na wamama mashinani. Bibi ya Barasa ametengeneza mkutano Bukhungu. Wamama wangapi walitoka huko Harambee wakakuja kuattend mkutano ya Mama Janet hapa hivi Bukhungu? Mbona usifanye mkutano mashinani, wale mama ambao hawezi wakafika Bukhungu nao pia wapate hiyo raha? Alafu Standard Media wao wako tu pale kuripoti Mama Janet, Mama Janet, Barasa, Barasa, Barasa. Hata utafute CNN, hata utafute Al Jazeera, hata utafute Mtembe TV, hata utafute Shiracko Media, watu wa Kakamega 2027 wanakupeleka nyumbani.
Hata uongeze AI.
Hata uweke AI, hata uongeze bibi mwingine, watu wa Kakamega watakupeleka nyumbani asubuhi na mapema.
Nani atamtoa huyo?
Wananchi.
Murio muno wananchi tuko ngangari, sisi hatuna haja na mwenye atatoa Barasa.
Nani?
Bora tu Barasa ameenda nyumbani.
Ameenda nyumbani.
Sisi
Yeye ukituuliza nani atatoa Barasa, sisi hatujui, bora Barasa ameenda nyumbani.
Maendeleo. Si.
Period. Kumare.
Haya.
Haya, kando
Bora Barasa ameenda nyumbani.
Asante sana. Na nimeshukuru sana kwa hiyo jambo. Although mambo ya Barasa imenigusa kidogo. Maendeleo yenyewe hakuna. Lakini ukiangalia kaunti ya Kakamega, kila ambacho Mheshimiwa Oparanya alitufanyia ndio bado ninaendelea pale.
Pale.
Bunge imekaa muda mrefu haijatengenezwa. Lakini kwa saa hii tukienda tu chini tu kabisa, sisi wananchi wa chini tunaumia. Kwa sababu ukiangalia maendeleo iko chini. MCA Musundi ndio huyu sasa amechukua kiti, amekula, amekaa, ametupotelea. Unaona mvua inatupigia hapa, alisema tujengee basari kwa shule hiyo, mnasema hiyo hatujaona. Sasa mimi nashangaa, Barasa unakaa na MCA unaongelesha kweli? Ndio, kwa saa hii mtu akumngoa Barasa hatujapata. Hiyo tusidanganyane, lakini sisi wananchi tukichagua mtu wetu, tukaa na umoja.
Sisi wananchi tunamtoa Barasa.
Kitu nataka niwaambie wananchi wetu wa Kakamega, tuchukue kura.
Kabisa.
Tuchukue kura. Kama unataka kuangusha Barasa, chukua kura, tuchukue kura si wote kwa kauli moja. Na tuseme kama ni mimi, munipatie kura. Kama ni huyu ndugu yangu, mupatie kura. Uongozi si maendeleo, kwa sababu tumefuata wanasiasa kuanzia miaka za nyuma, hatujaona maendeleo ikifanyika. Sasa mimi nawaomba tu tafadhali, Mheshimiwa Ruto naye pale, Rais wa Kenya, wa Jamhuri wa Kenya, upande wa SHA unaumiza wamama. Mke wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuja na SHA, Lucy Kibaki wa Mwai Kibaki alikuja na SHA, alikuja na mambo ya Linda Mama. Imeendelezwa mpaka Uhuru Kenyatta amekuja ameendeleza. Wewe sasa wakati umekalia hii kiti, kwa nini usiendeleze hiyo Mlinda Mama? Hii ushuru tunatoa hii, tuambie hii SHA utasaidia nayo namna gani? Linda Mama itakuja ama hapana? Na kama hiyo Linda Mama itapatikana, nadhani kuna kura yake imepunguka hapo. Mimi kusema kweli, mimi ndio mimi siungi serikali, lakini kura yangu sikupigia serikali. Kura yangu ilienda na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nikisema hapa mimi kama kiongozi wa vijana hapa wa Hawkers, sisi tunaumia, tunazunguka hapa Kakamega, tunazunguka. Tunanyeshewa na mvua, vitu bei zimepanda, ukienda kununua biscuit hata migombra bei imepanda.
Ni kweli.
Tunashangaa tunaelekea wapi jameni? Sasa mimi naomba Mheshimiwa Rais, angalia mambo ya wananchi wa chini hao. Ukirekebisha na kuambia utapita na kura zaidi ya milioni 10.
Thank you very much.
Milioni 10 anatoa wapi? Ruto akipata hata kura mbili anafaa tuambie ametoa wapi kura mbili.
Asante sana. Ngoja kidogo, ngoja.
Mvua inanyesha bwana Spika.
Asante. Asa bwana, wacha nyeshe. Asante sana watu wetu. Tunafurahi, tuko sawa.
Bwana Bika haja wacha nikuna bro.
Watu wa upinzani, tafuteni agenda ya kuhusia wananchi. Msitembee tu mdomo bure.
Vula ita.
Mumefanya Ruto amekuwa popular. Kila mahali mkienda, badala muuze agenda, mnauza Ruto. Kila mahali badala useme mimi naitwa Rigathi Gachagua, ukipewa mic ni William Ruto. Kasongo. Mumefanya Kasongo amejulikana mpaka na watoto wa BB1. Tafadhali tafuteni kitu ambacho tutaambia Wakenya. Thank you.